Ndugu mpenzi mtazamaji wa JPTV, so moja kwa moja leo tumekutana na msanii underground wa Bongo Flava, lakini tukaona tuhojiane naye tujue nini anakifanya katika industry hiyo. So moja kwa moja niko naye live hapa, tutakwenda kuhojiana naye mawili matatu. So bro, kwa majina unaitwa nani?
Bro, kwa majina naitwa Baraka Elia.
Baraka Elia. Yes. Baraka Elia, wewe unafanya music, sijui umeelewa. Na leo kama JPTV tumeamua tufanye interview na wewe ili kujua, na kuna watazamaji au kuna wanaokufuatilia wanataka kufahamu zaidi Young B.k ni nani? Majina yako kamili matatu ya kuzaliwa.
Naitwa Baraka Elia Mzunda.
Baraka Elia Mzunda.
Bro, sio akaniloga bro. Majina matatu waga hawataji bro.
Okay, wewe mzaliwa wapi? Kigoma au?
Blaza, mimi ni mzao wa Mbeya. Nimezaliwa Mbeya, nimetokea Mbeya kwa kina Joel Lwaga huko. Kwa hiyo nimekuja hapa Dar kama kujitafuta vile.
Ulivyokuwa Mbeya na hapa ulivyokuja Dar, utofauti ukoje?
Utofauti ni mkubwa. Utofauti ni mkubwa. Mfano, mziki unaopigwa hapa na mziki unaopigwa Mbeya ni vitu viwili tofauti. Ndio utofauti wa kwanza ambao nimeuona mimi. Sawa. Pili, hapa kama unapambana, mtu unajituma, kufanikiwa ni nje nje. Yaani ni nje nje, yaani kutoka kimziki ni nje nje. Lakini hadi upate sponsor. Ukipata mtu wa kukushika mkono ndo unaenda. Lakini kimkoa mkoa ni ngumu, unaweza ukapata sponsor mkoani na usitoke.
Tunakuja kuzungumzia kwa wewe sasa. Kwa sasa wewe umepata sponsor?
Sponsor bado sijapata bro.
Sawa, sponsor bado hujapata, na mpaka sasa umesha rekodi ngoma ngapi?
Kwa huku toka nimekuja ya kwangu ngoma official, yani sijarekodi ngoma hata moja, ila nimerekodi ngoma na jamaa wangu mmoja anaitwa Yambi, Yambi Boy. Nafu na kuna ngoma nyingine nimerekodi na mwanangu mmoja anaitwa Lanti, tuko watatu. Mimi, Lanti Boy, Yambi Boy pia. Ya, tumefanyia kwa producer mmoja anaitwa Ataki. Mimi kwenye hiyo ngoma nimechana japokuwa somo na michano, lakini watu waliniambia tu bwana we chana kwenye ngoma. Nikamwambia basi fresh, mimi napita tu. Kwa hiyo nikapita tu.
Kwa hiyo mko watatu. Kwa pamoja watatu wote mpo kama kundi au kila mmoja kivyake vyake, lakini mnakutana kishikaji tu kwa ajili ya kufanya ngoma kwa pamoja? Hiyo ikoje?
Hiyo bwana iko hivi. Mmoja tunakutana kishikaji, ila mmoja tupo kama kundi. Mmoja tupo kama kundi, tuko na mara wawili ambapo tunajiita sisi the best family.
Kwa hiyo kundi lenu mnajiita The Best Family. The Best Family, kwa hiyo mnakuwa na manager au mnajisimamia wenyewe kwenye kazi zenu?
Sisi tunajisimamia wenyewe, tunajichanga changa pesa vyetu huko, tukipiga kazi zetu huko, wapi vibarua vya hapa na pale, tukijichanga mwanangu, tunashauriana, wewe twende basi studio basi tukaache kazi fresh fresh. Kwa mfano juzi kati tu hapa tumeachia kazi moja inaitwa Kamati ya Zigo. Ni ngoma ambayo tumeipandisha YouTube. Japo kwa haijaenda sana, haijaenda, ina viewers wachache sana kulingana kwamba bado akaunti changa hazina majina.
Young B.k.
Wewe ulisema kwamba ulikuwa kule Mbeya, umekuja Dar kwa ajili ya kujitafuta kimziki. Lakini hapo hapo tunataka kuangalia katika safari ya kimziki mpaka sasa mafanikio yakoje, kwa sababu umesema umesharekodi ngoma zaidi ya watatu na mashikaji zako, marafiki zako, mabesti ambao mliokuwa nao. Lakini pia hapo hapo unasema katika shughuli zako za kawaida ndo unajitafuta, una make pesa, baada hapo unaenda kurekodi. Tukizungumzia mshatoa ngoma tatu. Katika hizo ngoma tatu, je, mafanikio yake yakoje na vipi kuhusu kipato kwenye hizo ambazo mlizorekodi?
Kwenye swala la kipato bwana mkubwa, yani nisiwe mwongo. Kwenye swala la kipato ni bado. Ni bado. Kwenye swala la kipato ni bado kabisa kabisa, kwa sababu kiufupi mziki japokuwa tunaufanya kwa sisi bado haujaanza kutulipa wala mafanikio hatujayaona bado, ila tunajipa tu moyo konde, hatukati tamaa, tunaamini kwamba kuna siku yaja yale mafanikio tutayapata tu.
Sawa. Mafanikio bado hayajaja kimziki. Mbali maki hapo tuseme sasa unafanya for fun kwa sababu ni wanasema sanaa ni ajira. Na wewe unaamini kabisa ipo siku utakuja kutoboa kupitia kwa hiko ambacho unachokifanya. Je, tuachane na hizi shughuli za music, tuone kwamba hii pesa unatoa wapi, una shughuli gani binafsi tofauti na muziki ambazo wewe inakuingizia kipato na mwisho wa siku unaenda kurekodi ngoma?
Na mimi kwa sasa nafanya kazi ya kiwandani. Mimi nafanya kazi ya kiwanda cha Hongyu Steel Nondo. Pale ndo naposhughulika na kazi zangu, nikipata pesa yangu then tunachangiana na mwenzangu tunaingia studio. Awali nilikuwa nafanya kazi ya kilimo. Nilikuwa nalima Lima mboga mboga nini, vitu vya hapa na pale brother, kama unavyoelewa jinsi ya kujitafuta tafuta ili upate kumake pesa bro.
Okay, sawa. Mbali na kujitafuta tafuta ili umeki pesa, tunaachana na hivyo, tunakuja kwenye swala zima, kwenye mahusiano sasa. Tunataka tujue kabisa kwamba kwenye mahusiano jimbo liko wazi au?
Jimbo kwenye jimbo hapo. Kwenye jimbo hapo tuweke serious kidogo. Kwenye jimbo haliko wazi. Oa, nawaambia jimbo haliko wazi jamani, msema ukweli mpenzi wa Mungu, jimbo haliko wazi. Ila ukinengeneka ukijipendekeza linaweza likawa wazi kiukweli. Lakini mimi ni baba wa familia na watoto hao wawili, ya watoto wawili na mke nimeoa hivyo, lakini yote ni harakati tu ya kutafuta tafuta hapa na pale, mtoto watu mara hii hii akae ndani tu, hakuna namna ya hivyo.
Okay. Tunakuja kwenye swala zima la kuliangalia soko la mziki, na wewe kama underground, sawa? Kuna wapo ambao waliotoka lakini bado wanapambana na soko lilivyo. Wewe kwa upande wako na ni underground, una imani kabisa ipo siku utakuja kuwa kama wao. Unavyolizungumzia soko la kimuziki likoje na wewe umejipangaje ili kukabiliana na hiyo changamoto?
Soko la mziki japokuwa ni gumu, naweza nikasema kifupi ni gumu, lakini kila mtu na upambanaji wake bana. Kila mtu na upambanaji wake na kila mtu na kazi zake anazofanya. Mwingine anaweza kusema soko gumu kwenye game, kumbe kulingana na kitu kile alichokifanya kwa wakati huo wa soko hilo. Shangaa soko la mziki yenyewe sasa hivi labda ni soko tuchukulie ni la mziki wa mapenzi. Wewe unakuja kupiga mapiano. Ni soko la mapiano, unakuja kuimba singeli. Hiyo unaona kweli hapo kiufupi, yani unaweza ukasema kabisa hapo kweli eti soko la mziki gumu, wakati ulichofanya ni tofauti na kile ambacho sasa hivi kina trend mtaani tuseme au mtandaoni.
Okay, mbali na mziki ni nini kingine unafanya?
Blaza comedian. Comedy.
Wewe ni comedy. Labda kwa mpenzi mtazamaji kwa sasa hivi anataka umchekeshe, amini kwamba kweli hicho kipaji wewe unacho.
Eti nikuchekeshe wewe?
Mpenzi mtazamaji, sio mimi, mpenzi mtazamaji.
Mpenzi mtazamaji. Waga napenda kutumia talent fulani hivi amazing. Yaani na mpenzi mtazamaji, mimi ndo Young BK Baraka Elia aka yule yule wa siku zote. Hivi blaza, unavyoniangalia wewe hivyo kwa macho hayo na mimi ninavyokuangalia, wewe kwanza umegundua nini kwangu kwanza? Nataka nikuulize swali moja blaza. Kuna msanii mmoja alikuwa anapenda kuimba ama kuongea. Alikuwa anapenda kuimba. Kuna ngoma moja aliimbaga bonge na kupenda. Afu then vituko vyake alivyokuwa anafanya nilikuwa mimi kwa brother nilikuwa napenda ujue. Nilikuwa napenda vile vituko vyake ujue. Alikuwa anapenda kusema Afandero. Hivi Afandero, hii bange ujiri no kweli ah? Pumbafu sana. Pumbafu. Natoka kazini ta narudi nyumbani nikasema ha, hivi huyu ni nani? Huyu ni nani? Nikasema we. Mimi siwezi nikakata tamaa kabisa yani.
Inatosha.
Huyo ni Kinyambi.
Inatosha. Yeah.
Huyu ni Kinyambi, ni blaza ambaye nilikuwa namfuatilia sana kwa kulingana kwamba naye ni wa Mbeya. Yeah, huyu ni kijana ambaye nilikuwa namfuatilia sana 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 na nilikuwa nampenda. Hivyo.
Bwana shauri sana Young BK. Young BK, kwa nini unapenda maproducer wa Dar es Salaam kuliko wa mkoani?
Sio kwamba napenda maproducer wa Dar es Salaam sana kuliko wa mkoani, hapana. Unajua kwa nini nimesema hapana? Hata nilikotoka pia nimetoka kwa maproducer hao ndo walionifanya mimi niweze kusogea huku. Umeona? Maproducer wa mkoani wanafanya mziki mmoja mzuri sana. Lakini mziki wa mkoa huwa hausogei mjini. Ila maproducer wa mjini wakifanya kitu kinaenda mikoani bro. Ndio maana nikapata shauku ya kusogea kwa maproducer wapi wa mjini, ili kusudi vitu vyangu nikifanya then nikipata shavu ama nikipata nafasi kikapata kupenya kiweze kupanda juu.
Labda una mpango gani wa kufanya collab na msanii yoyote mkubwa hapa Tanzania?
Hapa Tanzania blaza, nisiwe mwongo, Yaani wasanii wa kufanya nao collab ni wengi sana ambao nawatamani na natamani kwamba endapo Mungu akibless nikijichanga changa. Msanii wa kwanza natamani kufanya msanii Belle9. Belle9 nampenda sana. Yaani namkubali ile, yani ile unajua ile kindakindaki kuna kwa mfano kuna nyimbo fulani ameimbaga na Azma. Ile nyimbo huwa anaipenda sana, kuna mistari yake alipigaga pale. Alipigaga mistari ile alikwambiaje? Si mgeni wa mapenzi umeni enzi toka enzi kima mapenzi unanifaa. Usilale mbali usikae mbele usione gele wewe ni gali kama zali mapenzi unayonipa. Umeona? Sasa nilipenda sana ile vocal, nilipenda sana sana sana. Alafu pia kuna ngoma nyingi. Amerudi. Umeona? Kwa kazi zake ni nyingi. Kwa hiyo natamani sana nije nifanye naye kitu, unajua eh.
Wewe unasema kwamba umetokea Mbeya, lakini kwa nini unafanya mziki wa Bongo Flava na sio nyimbo za Injili? Kwa sababu waliokuwa wengi sana kule mapasta.
Ni kweli wengi ni mapasta, ambapo nikiangalia kina John Lwaga, kina Ambwene, umeona, wakina Pascal, umeona wanafanya mziki wa nini? Wa gospel. Lakini wanakwambia kwenye maisha kila mtu anachagua njia ambayo anaona yeye kwake sahihi bwana.
Okay, sawa. Hivi ulishawahi kufanya show? Yaani ushawahi kupata show sehemu yoyote?
Show nishaifanya, lakini hiyo show nilifanyaga na blaza yangu mmoja hivi. Huyo blaza yangu alikuwa anaitwa Akizi, Akida Marifori. Huyo blaza anapatikana Tunduma. Alikujaga kijijini kwetu kufanya show. Alivyoona kama mimi nina kitu, akaniambia mdogo wangu natakiwa upande kwenye show ya kwangu mimi. Afu mbaya zaidi ama kizuri zaidi, yule blaza alikuja kupiga show, afu mimi nilikuwa sijui nyimbo ambazo zina hit pale mtaani kwetu ni za kwake. Alivyokuja na shangaa alivyopanda stejini akaanza kuimba zile ngoma. Afu alivyoanza kuimba zile ngoma nikajikuta nimedakia zile ngoma kuimba. Kwa kubidi blaza niachie mic niimbe, yani sasa kama za kwangu, yani aniache sasa kae kando. Umeona? Nikaanza kuimba mimi zile ngoma. Kapiga ngoma zake, nikaimba kipindi hicho. Yani kipindi hicho ndo wanafanya kweli mziki ki mkoa mkoa. Yani japokuwa mpaka sasa anafanya, lakini sasa hivi amegeuka anafanya producer mziki pia. Nimejaribu kumshawishi sana aje huku, ana vibao vikali brother. Amini yani.
Wewe unavyoona ni kwa nini wasanii wa mikoani wanakimbilia Dar kuja kufanya?
Yani hiyo ni short and clear. Kiurahisi yani. Kiurahisi. Msanii kutoka mkoa akija Dar, akipata upenyo wa hivi tayari ashaenda. Yaani akipata tu ule upenyo lile tundu ta ashaenda. Mfano mdogo sana, Ripota wa Mchongo ni comedian, si ndio? Ripota wa Mchongo naweza nikasema ni mtu wangu wa karibu sana sana sana. Sawa? Na mimi ni mtu ambaye nimemshawishi sana, blaza, wewe huku kwa vitu unavyovifanya vikubwa mno havifai, wewe nenda wapi? Mjini. Na imani kabisa ukienda mjini utafanya nini? Utapenya bro. Mwisho alikuwaga na goma goma, muone vile vile ripota alikuwa anafanya mazingaombo yule, nilikuwa nafanya naye mimi yule. Umenielewa? Ko vitu vya hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale. Then akaja akakubali. Alivyokubali nikasema fresh. Akaja mjini, kakaa mwezi wa kwanza. Mjini hapa kakaa kama miezi 6 hivi. Kuelekea mwezi wa 7 tuseme. Jamaa tundu likaanza kuonekana mara na kicheche, mara na nani kwenye movie ya kicheche akaigiza mganga wa kienyeji. Mara sijakasa mara vibenteni akaigiza kwenye movie ya kibenteni ya kicheche mle ni mganga wa kienyeji namo. Mara kaanza kufanya punk. Fanya punk, mara jamaa anadundwa kuja kuangalia hivi jamaa. Hivi kajipata, tayari kajipata yuko mjini.
Sawa. Wasanii wa Bongo Flava wanaamini kwamba kwenye mazingira fulani vya ushirikina wanafanya hivyo ili mwisho wa siku kwa ajili ya kuboost mziki wao. Wewe kama wewe kwako lilipoje? Unafanya hivyo?
Wanasema mficha uchi azai. Si ndio? Wewe unategemea mimi nataka niongee nini hapo kwa mfano? Sikia. Nishalifikiria lakini nikaona hamna, kila kitu kinaenda na imani. Kila kitu kinaenda na imani. Kama mtu ameamini ushirikina, basi ameamini ushirikina. Na kama mtu ameamini kwamba Mungu yupo na mimi nitatoka, anyway, atatoka kwa mpango wake na jinsi Mungu alivyomwandikia.
Familia kama familia inakwamisha vipi katika shughuli zako za uimbaji?
Kwenye swala la kukwamisha, yani kunikwamisha.
Wewe si una familia?
Ndio.
Kwa upande wa kunikwamisha familia, naweza nikasema haiwezi ikanikwamisha, yani hainikwamishi sana wala hainifanyi nini, yani vitu vile vigumu sana, hapana.
Wewe kwenye familia yenu mlivyozaliwa, kuna yote ambaye ni msanii?
Familia nzima naweza nikasema familia yote kuanzia baba, mama, watoto wanaozaliwa, tulikuwa tunapenda sana kucheza mziki, sio kukata mauno, sio mastepu. Na mimi awali blaza, mimi nilikuwa mlokole. Nasali mimi bro, mpaka sasa ni mlokole.
Swali kidogo nataka nikuulize, ni kama ni challenge tu bro, sawa?
Au masuala ya characteristic
Yaani hapa nakuuliza swali, sawa? Kati ya jana na leo ni siku gani inayofuata?
Kati
Kati ya jana na leo ni siku gani inayofuata?
ya kesho. Au nyie mnasemaje? Watazamaji nyie mnasemaje? Ya kesho
Hapa tuna challenge kidogo, kabla hatujakwenda kufunga kipindi. Umeviona vikaratasi hivi? Vipo vingapi hivyo?
viko vitatu.
Vitatu eh? Sasa nataka vikaratasi ufunge macho, alafu uvichanganye vikaratasi, alafu unipe viwili, kimoja ubaki nacho, alafu utusomee. Hicho utakachotusomea utatufanyia hapa.
Kwa kama Kiingereza. English I'm not zero school no kichwa. Available emergency call kichwa hamna kitu.
Kilichokuwa ndani mimi sikijui. Kwa hiyo kitakachokuwepo kama English sijui utasema Kiingereza lakini
Sawa basi fresh. We mama we, haiwezekani. Jehova umenipa nini? Imba wimbo wote wa Alikiba. Nyimbo gani? Sawa, ngoja tuimbe. Siku hizi kuna mahaba. Yeah, mahaba. Mapenzi ya mkataba yamekwisha mpaka kufa eh. Ni nemo kiuna hema na mapenzi yanachosha yanafuja no. Nafsi yangu inasema bora ni au vipi?
inatosha, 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 inatosha. Unyama sana mwanangu, umetisha.
Au nimekosea?
Umetisha sana. So kwa majina naitwa Juma Musa Ngweo, ukipenda niite JMG2 Star. Leo niko na
Young BK aka Baba Gape Boy. Naam, ni uhali gani mpenzi mtazamaji wa JPTV? Mimi ni Young BK aka from Mbeya, Tanzania. Ka subscribe, ka like, ka comment, ka share. Kula mjeledi huo. JPTV. Habari za uhakika.